Maji aishi kutapatapa, nataka kushindana na mimi, yaani sibishani naye hata kidogo, aende huko. Yaani sibishani naye kabisa, hata kama yani nishamjua style gani, maisha yake ya style gani, anaishi vipi, anaenda vipi, haina haja hata kugombana naye, kulumbana naye, mwache afanye maisha yake. Sasa kama mtu wa mjini, mbona Ulaya kumeenda, yaani changamoto kwa kweli.
Salamu alaikum jamani, huyu mwanamke ananitafuta na akinitafuta nikisema akatafute vituo vya mbali akanishtaki. Umenifahamu? Kosa kubwa ananishtaki kwa namdhalilisha, anasema namdhalilisha mitandaoni. Voice yake hiyo hapo, sijamfanya chochote. Voice yake hiyo hapo jamani, mwisikilize. Nisikilize Suzi, usijifanye una mdomo, usijifanye unanijua. Hunijui shoga yangu, upo na mdomo mpaka mkundu wangu unasema. Umenifahamu? Usinitafute. Umenielewa? Usinitafute. Unasubiri ujibiwe, ukanitafute vituo, unishtaki nionekane mimi mbaya. Usinitafute Suzi, eh? Wewe kama mwanamke wa maana unajiamini, ungelipa madeni yangu mnokudai. Nyo, unajifanya mwanamke wa mjini, unajifanya mwanamke wa maana, huna lolote, huna mbele, huna nyuma. Upo. Ungekuja kupikisha vyakula kwangu wewe ukanipa 200,000, vyakula vitano ukanipa 200,000, eh? Ukahangaika vituoni, ukaenda kunishtaki vituoni, ukanigeuzia kibao mimi kesi. Fisadi mkubwa, hasidi wa roho yangu we. Eti mimi namjua maisha yake, najua alivyo, sijui hunijui, unataka kunijua na hutonijua shoga yangu. Upo wewe kama mwanamke wa kisawasawa ungelipa madeni yangu. Unajifanya wewe superstar, unajifanya mtoto wa mjini mjini, huna lolote bibi, watu wanakujua, mzulufu mkubwa we. Lipa deni langu na familia yako ikae ikijua, hata ukifa ninakudai, ufe leo ninakudai pesa zangu, sitokusamehe mpaka utakufa. Kuja kunipikisha mavyakula halafu usilipe deni. Nyo zungurukute, umenigeuzia kibao, umenipeleka polisi, kisa polisi kuna jamaa yako, mkaiunga kesi, mkaiunda kesi na hamkufanikiwa. Nyo, ushika adabu yako, unikome mwana kukoma wewe, umenielewa Suzi? Usinitafute, unikome. Msinione sasa hivi mao kanyamaza mkataka kunitia vidole vya mkundu, sitaki. Upo maana vidole vinachachisha, sitaki. Usinichokonoe, usinitafute. Voice kuna mtu kanitumia na namba yake yule mtu alionitumia nitapiga screenshot, maana ninamuuliza we nani, baada ya kunitumia humbea nikamuuliza wewe nani, kwani hajanijibu. Sasa hakika akinisema huko Yosuzi aseme vizuri, na anapojaribu kumsema mtu alipe na yale madeni anomdai. Wewe unataka kuzungumza udhaifu wangu na ujua umenizaa na kula kwako na kula kwa na kunya kwako mie, kujifanya una pesa una lolote. Mie nilikuwa nimeolewa na waziri, ukaolewa na waziri wewe, ungekuwa umeolewa na waziri ungekuwa unadaiwa pesa ndogo ndogo. Wachi chazo wachi kuja pishe mikahari huko mweusi kama taka za mkundu na kipua chako hicho kama ubale wa kuma. Ushika adabu yako, nakwambia Suzi, usinitafute eh? Usinitafute maanake unasubiri kupostiwa ujibiwe ukapeleke watu vituoni. Sitaki, sitaki Suzi. Wewe kama ungekuwa una mdomo wa kuongea, lipa deni langu, usije kuja kupikisha vyakula kwangu, ukaenda vituoni, ukaenda kusema uongo na ukweli, nikaekwa ndani. Fisadi hasidi wa roho yangu we. Nyo, unikome na kuambia usinitumie salamu kupitia kwa watu eh. Umenielewa? Sina mpango na wewe. Hapo mlionifanyia nyuma tayari yashafanyika basi. Umenielewa? Nipo katika mwaka mpya naangalia na mambo yangu mapya, sitaki kuchokonolewa. Ukinichokoa sitokuacha, na mimi mnavyotaka ninataka. Maana mawa akifanya yeye ndo kosa, mkifanya nyie si kosa. Sitaki, narejea tena Suzi. Tapeli mkubwa. Jamani, huyu tapeli, huyu ni tapeli mwizi. Nasema mimi kinywa kipana na mdai pesa zangu ya kupikisha vyakula chungu nzima. Na mimi ndo nilomstiri. Kaenda kupikisha mavyakula ya kishamba shamba huko na shoga yake Lati, tunafika kwenye shughuli hiyo kwenye basi yake Lati ananiambia, "Mau huu katlesi bibi mgumu." Katlesi toka ikawa ngumu. Katlesi namwambia Mungu wa batata, batata kubwa chelema. Ushika adabu yako, mimi sitaki maneno eh. Sitaki ugomvi na watu, nimekaa nimetulia, sitaki Suzi. Usinitumie salamu kwa watu, nikizirejesha mimi mbaya, sitaki, nasema tena sitaki. Ulionifanyia yanatosha. Au ndo unataka kutafuta kitu kingine ukanishtaki useme nimekudhalilisha? Sitaki eh? Sitaki, nakwambia tena sitaki. Narejea tena sitaki. Ulitaka kunipeleka mahakamani we, mpeleke zako taka iwe mahakamani.
Unipeleke mahakamani kwa kosa gani nilokufanya? Na kudai wewe ukanigeuze kibao. Wale polisi pia wamekushtukizia. Mimi nilipofika kituoni nimesema namdai, hataki kunilipa. Namdai pesa zangu, kanipikisha vyakula. Nani atakaye kupikisha, atakaye kupikia vyakula 5 6 kwa 200,000 nani? Maskini mkubwa we. Kujifanya una pesa, umeolewa na waziri, sijui una watu wakubwa, una lolote, una mbele una nyuma. Msagne mkubwa we. Kwani habari zako hatuna, mnasagana na shoga yako wafuoni. Nenda kasagane upate pesa zangu, upate pesa unilipe madeni yangu. Umenipikisha mavyakula, nimechoka na kuja shughulini, nimechoka na kwa pesa zangu, nitakupa baadaye. Unadaiwa na bodaboda, unadaiwa na wenye holi, unadaiwa na kila mtu. Mdaiwa sugu we. Nyo, usinitafute. Usinitafute we, kama una maneno kweli lipa pesa zangu. Ulionipikisha vyakula mpaka ukifa pesa zangu zitakuadhibu, sitokusamehe mbwa we. Jamani, namba hii hapa na voice hizo hapo. Upo? Kanitumia huyu, sijui nani alonitumia. Kazitoa kwa huko kwa huyo Suzi huko, ananitumia mimi. Suzi, usinitafute. Kama unanitumia salamu, sitaki kutumwa salamu na wewe. Umenielewa? Sitaki kutumiwa salamu na wewe. Mimi na wewe tushamalizana, tutalipana kwa Mungu. Upo? Utakufa, nitakufa, tutamalipo kwa Mungu. Sijakutafuta, usinitafute. Umenielewa eh? Nasubiri sisi tuseme mkatupeleke vituoni. Sitaki mashaka siku hizi eh? Sitaki maneno, sitaki, yani nimekaa nimetulia, sitaki kutafutwa na watu na walimwengu, sitaki. Usinitafute. Huyu unampa salamu huyu hapa, sije kamba oh, mama anazua. Screenshot hii hapa alompa salamu, maki hata hiyo namba sijui. Umenifahamu? Namuuliza nani mwenzangu, simjui mimi huyu. Akanitumia huo ujumbe ambao umemtumia wewe Suzi. Baadaye namuuliza wewe nani, pia hajanijibu. Sitaki maneno. Wewe kama una maneno ya kuniambia mimi, lipa pesa zangu ulionipikisha mavyakula. Anakudai kila mtu, mdai wa sugu weye. Nyo, usinitafute mie, usinitafute Suzi, nakwambia tena. Unajiita Suzi madolari, ungekuwa na madolari wewe ungekuwa unadaiwa mjini eh? Ungekuja kupikisha vyakula kwangu mie. Umekuja kupika kwa vyakula kwangu kwa sababu mimi umeniona mnyonge, sisemi na sina watu. Sisi hata tukaenda kushtaki hatusikilizwi. Wapo watakaosikilizwa eh? Mbona kuna kama ungekuwa na mapesa yako, mbona hujaenda kupikisha mahoteli kwa vyakula vikaja pale vikaliwa? Umekuja kupikisha kwangu mimi, na umepikisha kwangu mimi kwa sababu ulijijua huna pesa. Umenipa 200,000 tu, 200,000 kituoni. Ile kazua aliponipeleka kituoni akasema mimi mara kwanza nimempa sijui bei gani. Huyu muongo, mnafiki huyu, mnafiki mwanamke huyu, sijapata kuona huyu. Huyu mwanamke ni mnafiki jamani, ni mnafiki na ni muongo, mwizi. Wala popote mtu asijakamwamini huyu, anajifanya yuko juu, matawi ya juu. Kuna kipindi alinalika day out, nikawalika shoga zangu na wapo, nikasema mao day out bab kubwa sijui na vile vile anavyojifanya matawi ya juu mwanamke huyu sijapata kuona. Tukaenda day out bibi, nikasema shoga zangu wa maana walinitukana shoga zangu hao walinitukana. Tunafika day out bibi, tunalishwa boflo. Wewe uogopi? Boflo kwa ndizi, kila mtu boflo yake moja na ndizi. Hamsina vinywaji hamna bibi, wanataka wanawake wazuri, boflo boflo. Tena wanaume wakawa hawataki tuondoke, wanasema hawajakuna mwanamke, hawajapata wanawake. Mwanamke gani atakayetaka kulishwa boflo bibi, alafu kutu ikamjaa kwenye mkundo, alafu akaenda kwa mwanamume? Mwanamke gani huyu? Anajifanya mabei huyu, hana lolote huyo. Katwalika day out bibi weye, kufika huko boflo. Namuuliza bibi mambo ya boflo bibi, ndo cha kuanzia, ndo cha kuanzia, ndo cha kumalizia. Mwanamke huyu alivyokuwa fisadi na asidi mnari wa motoni huyu. Mkimwangalia kichwa kipua chake kiliosimama kama mshumaa wa kuma. Upo huyu muongo mzulufu huyu, muongo mzabizabina mwanamke huyu. Mpo anapenda kujifanya matawi makubwa. Alipanga na dada yake bibi, wakanifungulia kesi kituo cha Kijitopele. Hao walipokuwa waongo kuwadai ni wadai pesa zangu na kituoni wanipeleke mimi ninodai. Maki kile kibao kimegeuzwa kimekuwa changu mimi. Kama ndusha mitandaoni kanidhalilisha, sikudhalilishi, ninakudai kweli pesa zangu eh. Na mimi nilikuwa nishanyamaza, umenitumia salamu kwa huyu hapa. Kwa hiyo wewe utamtafuta huyu uliomtumia salamu ndio mtamalizana, sije nikaitwa vituoni, siji. Nakwambia kabisa, maana unanianza mwenyewe, mimi unanijua. Sitaki maneno na wewe. Bye. Kuna mtu haamini ananiuliza tena, boflo tena bibi, tumefika day out. Kwanza day out usiku.
Tumefika bibi weye, vipi vinywaji bibi, vinywaji mpaka wakamatana, anasema hawatoi vinywaji mpaka kila mwanamume amkamate mwanamke. Tukaambia nani hapa, hatu kama hatujalewa bibi hatufanyi lolote, bia mbili mbili bibi, tukapewa na hizo boflo boflo, hata ukitaka 20 unapewa ili usipate kunya bibi. Hatari kujifanya mzuri, hana lolote. Ma untafutie wanawake wa maana bibi, nikatafuta wanawake wa maana, ukatafuta wanawake wa maana, mwenzangu ameenda kulishwa boflo lo. Nikasema baada ya leo tena, alivyokuwa mshenzi bibi katukimbia, katukimbia baada ya kuiona ile idhara, katukimbia mwanamke huyo, katukimbia, akaniachia sakata langu peke yangu. Minka bibi nikaenda kuomba radhi, bibi jamani, nisameheni, nikajishusha, nitafanya nini? Nisameheni, maana mambo dayauti pambe, dayauti na bia na kila kitu. Bibi wale wanawake niliowachukua bibi wakazila boflo boflo zile boflo za 200 200 zile ndogo ndogo, sijui 200 sijui 150 zile ndo tuliopewa huko day out. Jamani, kama hamwezi kufanya mashughuli msifanye. Ehe, watu wananianza wenyewe wenyewe, alafu tena nikisema mie tena watafute vituo vilipo nikashtakiwe. Ehe, sasa mtafute huyu alompa salamu aniletee mimi, mimi salamu ndo nishazirejesha. Sitaki maneno, sitaki kutumwa salamu. Nimeshamalizana naye zamani kitambo, kitambo sana nimemalizana naye, sitaki. Na alotuma salamu hizo huyo hapo, nimepiga screenshot yake muione. Tumeelewana? Sitaki kutumiwa salamu, nimekaa nimepumzika roho yangu. Ehe, sitaki. Maana huyo kazi yake kama hivyo tena. Maana ukisha kusema kama hivi kwake ndio inakuwa kitega uchumi, akupeleke kituoni, nataka nilipe faini. We, siku aliyoniambia nimlipe faini kulikucha kituoni. Nimlipe faini, kumdai nimdai pesa zangu asinilipe na faini juu nilipe mie. Maanake nina wazimu mie, nimerogwa. Nimerogwa akili tu sio maarifa. Bye. Sitaki maneno. Kwa hiyo mimi sitaki kutuma salamu Suzi, nakwambia kabisa huyo alomtuma salamu namba yake hii hapa, nishaipiga screenshot, utadili naye mwenyewe. Mimi sitaki kutuma salamu. Wewe kama unataka kunitumia salamu, lipa pesa zangu ninazokudai. Mwizi mkubwa we. Maana kuna watu wengine mmejuana kimjini mjini, mmejuana nyakati za mwisho mwisho, basi mtu ataka kujifanya yeye anakujua. Sisi najua maisha yake, huyu hajui maisha yangu. Maisha yangu ya mwaka jana na mwaka huu tofauti, difference. Yatafute vizuri maisha yangu uyajue naishi vipi, naishi na nani, nakula nini, navaa nini mjini. Upo? Yaani mnapenda watu wengine, mnapenda skendo, sijui mnapenda maneno, mnapenda yaani sijui hata tuongee vipi. Mnafuatilia maisha ya watu, mnataka nini? Mnalipwa eti? Nayajua maisha yako anayoishi, mimi ndo ninajua ya kwako. Maana kama wewe ungekuwa una maisha mazuri, wale ndugu zako wangekusaidia kulipa hizo pesa ninazokudai. Umenifahamu? Na nitakudai mpaka utakufa. Nikisikia umekufa anamdai maiti, nipo na kudai pesa zangu kunipikisha vyakula, alafu usinilipe. Halafu yani mtu anakupikisha vyakula hakulipi, na kituona anakupeleka yeye. Ha? Jamani, hasidi huyu, hasidi za hasada. Lo po, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mungu atakushinda na mtume atakushindilia. Unadaiwa mjini alafu unajifanya wewe ndo mwenye nguvu, ndo mwenye mdomo wa kusema eti ninayajua maisha yake, hanipi shida. Maisha yangu huyajui. Maisha yangu 2023 tofauti na 24, na 24 tofauti na 25. Upo na wala sitoanguka, kila alokusudia kuniangusha sitoanguka bibi, upo, nitasimama imara kama mlingoti. Bye.